UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, UDUGU wangu UDUGU wa mashaka,
Nini kinaendelea kati yako wewe Shazi na yule mganga wenu yule?
mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani.
Sawa, hiyo ndo pona pona yako.
UDUGU wangu UDUGU wa mashaka,
Mume wangu. Mume wangu. We mkono. Mkono!
Bwana. Nasafishia safishia huku nani mifugo mke wangu. Natolea uchafu mifugo. Nilikuwa na kazi kubwa, nilikuwa nasafisha libanda. Yaani kuna utitiri sio wa nchi hii. Yaani hawa kuku tungesema tuache. Ay. Yaani leo tungekuta mayai yote yashaliwa na utitiri, kama vifaranga vishaliwa na utitiri. Utitiri ulikuwa kibao. Kulikoni mbona hivyo tena?
Usitake nifanye vitu ambavyo nishavisahau nyuma, nilivifanya na nivisahau sasa hivi, ila unataka nivifanye tena, nirudie hali yangu ile ya mwanzo. Nataka kuniona mimi nakuaga vipi au rangi gani ninapokuwa nimebadilika, si ndio? Sasa nisikilize, takuja kufanya kitu ambacho ulimwengu mzima huu utashangaa. Sijui unanielewa? Nakupa 3 days. Namtaka Shazi hapa awe mzima.
Hivi unaweza kuniambia perfume imetoka wapi?
Perfume?
Eh.
Perfume gani tena?
Yaani hii perfume inaonekana ni ya mtu wa kike. Unaweza kuniambia umepata wapi mwanaume?
Perfume gani mke wangu, mbona sikuelewi? Perfume
Yaani hii nguo inaandika perfume ambayo humu ndani hamna perfume hiyo. Inaonekana hii perfume ni ya mwanamke. Unaelewa vizuri?
Mwanamke, nimtoe wapi mwanamke mimi? Huyo mwanamke nimtoe wapi mimi mke wangu? Nimtoe wapi mwanamke mimi? Mimi sina mwanamke zaidi yako Precious. Inawezekana labda hiyo kwenye mihangaiko yangu kuna mtu labda nipigana naye kikumbo kaniachia hiyo harufu. Lakini mimi sina mwanamke zaidi yako na wala sijakumbatiana na mwanamke yote. Huyo mwanamke nimemtolea wapi mimi? Nimemtolea wapi Precious wangu? Umevimba mwenyewe kama Predator. Mke wangu usiwe hivyo. Mimi mbona sina tatizo lolote. Huyo mwanamke nimemtolea wapi mimi mke wangu? Nimemtolea wapi mwanamke mimi?
Nimemaliza.
UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Najiuliza.
Unaona mimi mtoto, si ndio?
Ungekuwa we ni mtoto wala nisingekuoa. We ni mtu mzima mwenzangu, ndio maana nimekuoa, tuko wote. Haya, lini nimekuona wewe mtoto? Lini? Lini?
Sasa sikiliza. Si unakataa perfume sio mwanamke, si ndio? Si unakataa? Sasa tutajua mimi kati ya mimi na wewe nani zaidi, si ndio eh? Eh? Unanifanyia hivi ili ujue kama umenikomoa, si ndio? Eh? Unanifanyia ili mimi nikasirike niondoke humu ndani. Eh? Aondoki mtu hapa. Usitegemee kama unanifanyia mimi nitaondoka umlete hicho kifiampa chako humu ndani. Siondoki, na tutabanana hapa hapa. Shika shika.
Wewe Precious, mke wangu. Mke wangu. We mke wangu we. Mke wangu. Ah! Precious. Ah! Ah!
Tarzan, oh Tarzan, Tarzan, meli hae hae, oh Tarzan, oh Tarzan.
Kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana. Kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi, kisa mapenzi. Oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Oh, dadi, oh, dadi, kaka nataka niue, nataka nitoe roho, kaka nataka niue mimi, ekisamale nitoe roho, natoa na roho ya radhi kwa mali alizo.
Nisikilize Kandi, nikwambie. Wewe ni mkubwa, lakini ukubwa wako ni wa bure kabisa. Unachokifanya sio kizuri. Kila mtu anajua kwamba Shazi amepotea. Lakini unafika tu unamkaripia tu Ifinana, yani bila kosa lolote. Kwani Ifinana ndo anajua kupotea kwa Shazi?
Umemaliza?
Nimeweka kituo.
Umeweka kituo? Sawa sawa, cha basi au cha treni? Nisikize nikwambie. Wewe unajua na nini kuhusiana na familia yangu mimi?
Mjomba, mimi hapa nimekuita. Mimi nimekuita hapa na mazungumzo naye marefu sana. Mjomba, sio siri, mume wangu safari hii amezidi. Mume wangu amebadilika. Mkono huyu sio mkono yule wa kipindi kile. Na naelewa sijui.
Nakuelewa.
Mkono amefika kipindi ananirudia mimi asubuhi.
Hmm?
Mkono amefika kipindi ananirudia mimi na perfume mwanamke. Kuna mambo ya kuvumilia mjomba, lakini sasa haya imekuwa too much. Nimechoka. Kwa hiyo ninachokitaka sasa hivi mjomba, mwanao anipe mimi talaka yangu.
Eh?
Hujanisikia na wewe au?
Sio kuto kukusikia siku zote unasikia. Mimi hapa mimi ndo mkubwa, wale ni wajomba zangu, wale ni wadogo sana kwangu mimi. Mimi ndo wa kwanza kuona jua. Umenisikia Nkoli?
Wewe unaweza kuumia zaidi yangu mimi kuhusiana na familia yangu? Si hatuna baba, hatuna mama. Baba ndo mimi, mama ndo mimi. Kwa hiyo ninapoona swala alipo sawa kuhusiana na familia yangu lazima nisimame. Mimi ndo mtoto wa kiume. Sijui unanielewa. Mimi ndo mtoto wa kiume kwenye familia yetu. Sasa unaniita unanibwatukia bwatukia, kwa hiyo sasa hivi ushauta mapembe, yani unaweza tu kuongea lolote unalojisikia, si ndio?
Nisikilize Kandi. Mimi ni mwanamke. Nina uchungu hata kama sijazaa. Unachokifanya mimi hakinipendezi hata kidogo. Umeshanielewa? Yaani unafika unamkuta Ifinana analia, unambwatukia duniani kama mtoto mdogo.
Nisikilize nikwambie bwana. Sawa. Familia yangu mimi iache kama familia yangu mimi. Wewe hutaki kuingilia chochote. Toka hizo siku zote hizo nilizo hapa, yuko wapi? Mmempata? Si mmezuula kumtafuta, mmempata wapi nyinyi? Sasa mimi nishajua background nzima ya hii issue inavyoendelea. Kwa hiyo please kuwa mpole kuhusiana na hili swala, sawa? Niachie mwenyewe huu mzigo wangu na nitaubeba. Yaani mimi ndo najua nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Shazi nitampata. Ila
Kuhusu swala la talaka mjomba, lifute. Mimi nimetoka zangu Sauzi, nimekuja kuangalia mali. Sasa leo kuna matatizo haya ya mali, na leo tena unanihadisia tena swala tena la kuachana. Talaka ya nini? Itakusaidia nini? Kwanza maisha yenyewe sasa hivi yashakuwa magumu. Utaenda huko utakaa, baadaye utamkumbuka bwana wako. Isitoshe nyinyi itakiwa mkae hapa, mtafute hata familia hapa mkae nao, muweze kujenga maisha. Haya, wewe unaenda huko unapata matatizo, huyu naye kaka hapa matatizo, kuna maradhi, Leo unataka kwenda huko. Sasa mimi kwa sababu mimi ni mkubwa na wale ni watoto tu kwangu, mimi ndo wa kwanza kuona jua. Naomba mimi niachie hilo swala, na hilo swala mimi nitalifikisha kwa mkono na mtaweza mkakaa vizuri na mkaelewana. Nadhani umenielewa mjomba. Pia mjomba, wewe ni mtoto wa kike, inatakiwa uvumilie na ushapitia vitu vingi sana mpaka sasa hivi umekuwa hivyo, Natakiwa mpate kwanza familia yenu hapa.
Hivi watoto ndo wanavyoishi hivi kweli mjomba? Ugumu wa maisha ndio ufikie kipindi mkono ananifanyia mimi hivi. Nasikia kwa watu kwamba ana mwanamke, muda mwingine mpaka analeta hapa nyumbani. Sijawahi kuona, sisemi uongo, sijawahi kuona.
Na hilo swala unasikia kwa watu. Hiyo swala unasikia kwanza familia nani, majirani hao wagombanishi kwenye ndoa za watu. Umenielewa?
Wagombanishi
Ni wagombanishi sana kwenye ndoa za watu.
mpaka perfume.
Hiyo perfume naweza mimi mwenyewe labda kwa sababu nimetoka nazo sauzi nyingi, labda akapitia kule kashika hivi, sasa kinusa hivi, wewe umekuja umenusa nusa, unasikia ma perfume na hiyo shadow.
Sisi kiwanja tumekiona, tumekipenda, ni kizuri, lakini sijajua mmiliki wa eneo hili ni nani.
Yaani kuhusu mhusika nyie hata msijali. Mmiliki yupo, lakini anayesimamia zaidi hapa ni mimi mwenyewe. Kwa mhusika mkuu wa eneo lote hili ni mimi hapa.
Ni sawa kaka, lakini kabla hatujafanya malipo ilikuwa ni vyema zaidi tungemuona mhusika wa eneo hili ili hata baadaye kusije kuwa na usumbufu, maana sasa hivi matapeli ni wengi kakaangu.
Na ondoa shaka kwenye hilo. Yaani kuhusu utapeli, sijui kuhusu yani mambo tofauti tofauti, ondoeni shaka kabisa. Mimi ni mwaminifu. Na ndio maana nimeonyesha maeneo hapo, nimetaka tukubaliane, mambo yote tutayamaliza.
End of the day, ukirudia tena ukifanya hicho ulichokifanya utanilaumu. Sijui umenielewa? Utanilaumu? Utanilaumu. Mamako atakuja kashika kichwa analia. Si unanijua vizuri? Utamtia majozi mama yako.
Kumbuka sasa hivi labda anaweza kupaka rangi nyumba, bahati mbaya imemdondokea kwenye shavu, Wewe unataka kuchukulia kupanic. Achana na majirani mjomba. Kaeni nyumbani hapo mjenge familia. Mimi kwanza mkono mimi nitakaa naye chini, nitaweza kuongea naye vizuri tuna hizi swala likamalizika. Nadhani umenielewa mjomba. Wewe kaeni hapa muweze kutafuta familia yenu mkaishi vizuri tu. Sawa?
Sawa.
Na ndio maana nikawaamini na tukataka kwenda kokote huko mnakohitaji. Wewe kwa kuangalia unaweza kaona mimi nikawa sio mwaminifu. Yaani hata rangi yangu haikushawishi.
Hapana kijana, hapana. Rangi sio tatizo. Ila mambo yamebadilika. Mkaka ameshasema vizuri kwamba kuhusu mambo bwana, wewe ni binadamu, unaweza kubadilika, umeona? Muda wote unaweza change. Umeona? Sasa point ya msingi ni kwamba tungeenda kwenye serikali ya mtaa, tukaenda kule tukaandikishana kila kitu. Umeona? Tukaandikishana. Ni kumbukumbu baadaye tarejea huko. Umeona?
Nyinyi ni mabosi zangu, msijali. Tutafanya kama mnavyohitaji.
Basi sawa kaka, sisi tumekuelewa na tumeafikiana na wewe vizuri, na imani baada ya siku 2 tutarudi kwa ajili ya kufanya kinachotakiwa.
Sawa, sawa.
Sawa, limeisha hilo.
Haya, basi sawa.
Haya, basi hamna shida.
Tena niwe mara ya mwisho, iwe na mwanzo. Mwanzo na mwisho. Anaona nipanikia panikia mimi? Mimi ndo najua nitaanzia wapi, nitamalizia wapi kuhusiana na hili swala.
Yaani ndugu yangu, siku nyingi sijakuona kidogo. Yaani nina siku nyingi aka muda mrefu sana kidogo sijawahi kukuona kidogo. Kwa hiyo nikawa napiga hesabu kidogo, kwa sababu sasa hivi kuna kombe la dunia kidogo. Yaani Mwarabu huyu atakuwa ameenda Katari kumsalimia bibi yake na kuliona kombe la dunia kidogo. Kumbe bado huko around kidogo.
Nipo salama kabisa, kwema?
Ah, vipi kidogo? Ah, kwema kidogo. Naona upo kidogo.
Salama tu, niambie.
Ah, fresh kidogo. Ila sasa bwana, kuna sehemu nilikuwa na kuangalia hivi na kuona nikasema jaja yule pale kidogo anafanya ya kwake kidogo. Kwa hiyo nikawa najiuliza katika moyo wangu, pale jaja anafanya nini kidogo? Hebu unaweza ukaniambia kidogo? Kuna nini miangu? Kuna choni pale kidogo.
Unajua pale uliponiona mimi nilikuwa na wawekezaji. Na lile eneo amenikabidhi Gondo niliuze. Lile eneo kama unavyojua ni eneo la kina Gondo na kina Mkono.
Bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia kidogo familia ya kina Mkono na Gondo wameamua kuuza lile eneo kidogo.
Sasa wameshakubaliana na wamekatiana kila mtu eneo lake. Kwa hiyo lile eneo la Gondo ndo amenikabidhi mimi kwa ajili ya kuliuza.
Ah, lakini familia yote wanajua kidogo.
Yote wanajua na wote
Mkono anajua kidogo. Gondo naye anajua kidogo.
wote
Ah, kwa hiyo linauzwa shilingi ngapi kidogo?
pale makubaliano ni milioni 200. Na wale ulioniona nao wale ni wawekezaji wamekubaliana na mimi milioni 200 cash.
Bwana, unajua hiyo milioni 200 ni hela nyingi sana kidogo. Hata mshindi wa ligi kuu ya Tanzania kidogo hajawahi kupata hiyo pesa kidogo. Haya, na wewe cha udalali shilingi ngapi kidogo?
Kama unavyoniona sinaga mbambamba, sina kazi mbovu, Mwarabu na ngozi yangu inakubali pesa. Nimechukua milioni 50. Yaani milioni 50 ndio ya kwangu peke yangu.
Sasa sika nusu sika robo kidogo. Kwa jinsi ninavyokujua wewe kidogo, ukipata hiyo milioni 50 kidogo, I say wanawake wote hapa mtaani nafikiri utawapiga vijora vijora kidogo. Kijora dera, kijora dera, kijora dera. Mimi nakujua kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia kidogo wote wanajua kidogo,
Wote wanajua. Na kitu ambacho hujakijua, Gondo amesema akishaipata ile pesa anaenda Ulaya. Asipoenda Ulaya anaenda Lushoto kulima mananasi na mapeas.
na sio mapiasi na mananasi kidogo. Kwa jinsi ninavyojua Wasambaa kidogo, yaani hata uchawi watalima kidogo. Mimi nawajua wale kidogo. Basi sawa kidogo, mimi nakutakia kila laheri kidogo.
Sasa kabla hujaondoka, hii ni siri. Siri hii unatakiwa yani kama umeniona wewe na sijakuona umenionea wapi? Yani hicho ndo kinachonishangaza. Ila hii siri inatakiwa iwe ya wewe na mimi. Mtu mwingine asijue.
Labda nikwambie kitu kimoja kidogo, kwa kitu usichokijua wewe kidogo, katika maisha yako kidogo, hakuna mtu anayejua kutunza siri kama mimi kidogo. Mimi nimekaa tumboni kwa mamangu miezi 9 kidogo na masaa kadhaa kidogo, lakini nilipokuja duniani kidogo sijawahi kumwambia mtu tumboni kwa mamangu kupoje kidogo. Sasa hili niseme, mimi sijawahi kusema vitu vya ovyo ovyo kidogo. Mwenyezi Mungu ananijua kidogo. Basi poa ndugu yangu kidogo.
Sasa nakuamini wewe. Nakuamini.
Hata mimi nakuamini kidogo.
Usije ukanifanya nikaikosa hela unajua.
Sasa kama wewe unasema wenzako kwako wewe usiseme kwa nini kidogo. Wakolo nyumba odi kidogo.
Aha.
Wako nyumba.
Ah.
Mambo shwari kidogo.
Vipi mzee? Ah, mambo safi. Haya, kulikoni tena?
Naona huko ndani kama utumbo vipi kidogo?
Unajua nimejifungia zangu ndani, kuna vitu vyangu navisikiliza sikiliza. Unajua vitu vya kiutu uzima. Wewe uji wako kuna nini tena? Mbona hivyo?
Kwanza sika nusu sika robo kidogo.
Ndio.
Acha nizungumze ili ninalotaka nizungumze kidogo, kwa sababu ninawezekana nikachelewa kulisema kidogo, nikafa afu nikaondoka nalo kidogo.
Lipi tena?
Wewe ndugu yangu, kwanza una kifua kidogo.
Wako nyumba, kifua. Jamani, kifua si hiki. Tena kina manyonyo mawili. Vitututu.
Ah, sio manyonyo bwana.
Manini?
Tunaita vinyonyeo kidogo.
Vinya vinyonyeo.
Sasa sika nusu sika robo kidogo.
Ehe. Ndio.
Wewe najua kabisa kifua cha kuficha maneno unacho kidogo, ila mdomo wa kuzungumza maneno yanayotokea hapa kijijini kwetu huna kidogo. Yaani sika nusu sika robo kidogo. Ndugu yangu, mimi na wewe tunatoka wote sehemu moja kidogo. Unauza mashamba hata kuniambia ndugu yangu kidogo.
Tunauza viwanja?
Hey.
Sisi tunauza viwanja sisi.
UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana,